Kwenye sekta ya maji, sisi kwenye kata yetu lazima tuishukuru serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama mwenye huruma kubwa kwa Watanzania. Kwa sasa hivi kata hii, mimi ni kiongozi wa level ya chini kwenye mfumo wa serikali, lakini nataka nazungumza haya kwa namna ambavyo ninaona kwenye kata yetu. Sisi sasa hivi tuna almost 95% ya kata hii ya Cheyo, wananchi wote wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini tuna plani kwenye hiyo 5% iliyobakia, tunatamani kuona mpaka ifikapo Disemba mwaka huu nyumba zote kwenye kata hii au kaya zote kwenye kata hii zinapata hiyo huduma maji safi na salama. Na hapa tunaweka mpango mkakati wa kuzungumza na mamlaka ya maji safi na maji taka hii ya Tabora, TUWASA. Tunaweka mpango mkakati mzuri, tutakaa nao, tutazungumza nao, tutaweka mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba hizi kaya chache ambazo hazijapata maji zinapata huduma ya maji haraka iwezekanavyo mpaka ifikapo Disemba. Kwa nataka itakapofika Januari 2025, maana kata nzima Cheyo nyumba zote zitakuwa zinapata maji safi na salama. Kwa sisi hatuna shida ya maji hapa Tabora kwa sasa hivi. Yaani huwezi kuzungumzia issue ya maji tena Tabora, sio issue Tabora kuhusu issue ya maji. Kwa hiyo hakuna nyumba ambayo iko mbali na mfumo wa maji. Kwa hiyo ni swala tu la kuongea na wenzetu wa TUWASA ili kuweza kuunganishwa huduma, mambo yaende vizuri. Kwa hiyo hatuna shida sisi ya maji kwenye kata yetu. Sisi hapa tunafanya vizuri mno kwenye elimu, kuanzia elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Lakini pia hapa kwenye kata hii ya Cheyo, tusipotoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais tutakuwa hatujamtendea haki. Ninafikiri sababu sisi tuna shule za sekondari za serikali mbili hapa kwenye kata hii. Tunayo Kazima Sekondari pamoja na Cheyo Sekondari. Ukiangalia matokeo ya Kazima Sekondari ni mazuri sana. Ukiangalia matokeo ya Cheyo Sekondari ni mazuri. Lakini pesa za maendeleo ambazo zimeletwa kwenye kata yetu ya Cheyo haijapata kutokea kwenye upande wa elimu. Kazima Sekondari hivi tunazungumza na nyinyi, tumeletewa zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, fensi, mabweni na shughuli zingine zinazoendelea pale shuleni, na ambazo mkitoka hapa mkafika kwenye shule ile mtakuta mradi unaendelea. Sisi kazi yetu ni kusimamia, lakini serikali imeleta pesa nyingi mno kwenye shule hiyo ya sekondari Kazima, tena kwa kipindi kifupi, kwa mfululizo, milioni 600, milioni 900, milioni zinakuja pesa nyingi sana Kazima Sekondari. Kwa hiyo ni lazima tushukuru serikali kwa sababu sisi imetuona kwa jicho la kipekee kwamba sasa tuna shule nzuri sana kwenye kata ya Cheyo kwa maana ya Kazima Sekondari. Lakini hivi tunazungumza na nyinyi tena, ukienda Cheyo Sekondari tumetoa juzi takriban milioni 165 kwa ajili ya kufanya ukarabati, kumalizia majengo ambayo yalikuwa hayajakamilika. Hebu fikiria, majengo haya yalianza kutumika kwenye mwaka 2007 2008 huko, lakini leo hii serikali imetuletea milioni 165. Mimi kama diwani na support swala la uji kwa watoto, lakini na support pia ulinzi kwa baadhi ya shule za msingi ambazo tunazo kwenye kata hii. Tunafanya vitu vya namna hiyo ili kupunguza mzigo kwa wananchi, kwa wazazi, kuhakikisha kwamba changamoto ambazo zinawakabili walimu kwenye utekelezaji wa majukumu yao tunaziondoa, ili walimu wa concentrate kwenye swala la kufundisha, kwenye swala la kutoa elimu kwa watoto wetu, na wazazi wasimame imara kwenye swala la kusomea nidhamu kwenye ushirikiano na walimu, ili tukiunganisha kwa pamoja tufanikishe adhima yetu ya watoto kufanya vizuri kwenye elimu ya msingi pamoja na elimu ya sekondari. Lakini pia tunao miradi inaendelea sasa hivi ya kujenga vyoo kwenye shule takriban 4 za msingi zilizopo kwenye kata hii ya Cheyo. Iko mipango ya serikali juu ya kurekebisha barabara ili wananchi waweze kupita vizuri. Lakini wakati hayo yanaendelea, sisi pia kwenye kata yetu tuna mipango yetu binafsi ya kuhakikisha tunarekebisha barabara zetu, kwa sababu tumepata wadau kwa kushirikiana na mimi diwani, tutazirekebisha hizo barabara kwa nguvu zetu sisi wenyewe, kwa maana kwa muunganiko huo, kwa maana ya Sisi wadau wa miundombinu, wadau wa maendeleo, mimi diwani pamoja na wananchi wangu tumekubaliana tutafanya kitu fulani kwenye hizo barabara. Sasa wakati tunachonga hizo barabara, kuna miundombinu ya maji iko pale. Ili tusije tukaharibu miundombinu mingine ya maji. Ndio msingi wa kikao chetu cha kesho, ili tujumuishe na mamlaka zingine, kwa mfano mamlaka ya maji, wadau wengine, kwamba wajue kwamba tunaporekebisha miundombinu ya barabara, ikitokea tumekata bomba, maana kutakuwa na mtu ambaye anarekebisha ili huduma isipotee kwa wanaotumia hiyo huduma. Tunao wananchi ama kazi zinazonufaika na mfuko wa TASAF. Nafikiri tunaofahamu mfuko wa TASAF, sio? Sasa sisi tunao walengwa 84. Lakini sasa hapa tulichofanya sisi ili kuwapunguzia mzigo hawa, mimi kama diwani nimelipia bima zao za afya zote, hizi zinaitwa CHF iliyoboreshwa. Nimewalipia wote 84 kwa mwaka mzima. Kwa hivyo wale walengo wote wa TASAF wanapata huduma za matibabu kupitia bima hiyo ya CHF iliyoboreshwa kutoka kwa diwani kwa muda wa mwaka mmoja. Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalia uhai, tutaendelea kufanya hivi mara kwa mara kadri ambavyo tutapata uwezo wa kufanya namna hiyo.